E bwana, mambo ni vipi? I hope you good and fresh. Ni wakati ambao of course na hope umechill kabisa na kupata news ambazo tunakuwa tunakusogezea kwa namna moja ama nyingine, ambazo of course zinakuwa zimebamba sana katika mitandao ya kijamii na always zinakuwa zina make a hit kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba direct zinahusisha macelebrity wakubwa sana ambao hawa wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry kiujumla na kuendelea kuifanya industry bwana iendelee kujikuta kwamba inazidi kuwa active kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwenye hii industry ya music bwana imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo of course imekuwa ikizalisha pesa nyingi sana na ikiplay part ya kubadilisha maisha haswa ya watu kwa asilimia kubwa sana, especially kwa wasanii, lakini pia ukija kwa upande wa promoters ambao of course wamekuwa wakiandaa mashows kwa ajili ya wasanii, lakini pia sio hapo tu, hata kwa wale watu ambao wanakuwa na stage na vitu kaa hizo, na hata kwa medias ambazo hizi zinakuwa zina deal tu katika swala la kimuziki, kuhakikisha kwamba wanakuwa una elevate kwa kufanya promotion na marketing za ngoma ambazo wasanii wanakuwa wanafanya kwa namna moja nyingine. So katika engo ya music bwana, huwezi kuacha kumzungumzia moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambao wanafanya vizuri kutoka hapa 255, ambaye huyu bwana amekuwa akiwa anastaajabisha watu kutokana na maajabu ambayo huwa anayafanya katika mziki wake ambao anakuwa anauweka every time katika digital platform, kwa sababu toka aanze bwana kwenye mziki wake mpaka right now amekuwa ni mtu ambaye naweza nikasema ni Mr Hit. Amekuwa akiangusha hit by hit ambazo of course zimekuwa zikikubalika na kwa be appreciated na watu wengi sana na zikiacha legacy mbalimbali. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni gumzo right now katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba mziki wake bwana umeweza kupenetrate duniani kote kwa asilimia kubwa sana na kufanya vizuri kwa level ambayo naweza nikasema ni highest level, kwa sababu tumekuwa tukiona tu kipande cha magharibi wakiwa wanafanya vitu kama hivyo, wasanii kama kina Burna Boy kutokea Nigeria, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Rema, wasanii kama kina Ayra Starr, kina Tems wamekuwa wakitoa ngoma ambazo of course zinakuwa zina blow up sana na kujikuta kwamba zinaingia hata kwenye mabillboard Hot 100 huko, ngoma kama La Essence ambayo alifanya Tems na Wizkid iliweza kuingia kwenye Billboard Hot 100, moja kati ya billboards kubwa sana au chati za muziki duniani kote. Lakini pia tunaona nomination kama vile Grammy wanaenda sana wasanii kutoka Nigeria na vitu kama hizo. So kwa Tanzania kidogo tulikuwa nyuma kwa namna moja nyingine, lakini kutokana na mwenendo ambao unaenda bwana, umeweza kushow mwanga wa kuonesha kwamba kuna direction fulani hivi, kama tukipita basi huenda tukafika zile goals za kuona artist kutoka hapa 255 basi wanaenda kwenye nomination na kuweza kuchukua pia ma Grammy Awards au ma BET Awards ambazo ni awards kubwa sana kutoka duniani kote, naweza nikasema, kwa sababu pia zimeanza kipande cha muda mrefu sana, takriban mwaka 1945 kama Grammy Awards. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni ina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now, baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuona kwamba ngoma yake ambayo ameweza kuitoa ambayo of course limeweza kuwa linapokelewa vizuri sana kwa asilimia kubwa sana na limeweza kujikuta kwamba limekata close nchi nyingi sana na kujikuta kwamba limeacha alama ambayo ni kubwa sana, kwa sababu right now tumeweza kuona bwana, siku ya leo ameweza kudondosha video ambayo ni moja kati ya video ambazo zimefanya vizuri sana kutokana na investment ambayo ameiweka, na approximately bwana, tukiangalia kwenye video ambayo ameweza kuiachia ya Komasava ambayo ni remix ambayo amefanya na Jason Derulo, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz bwana amefanya investment ya kufa mtu, kwa sababu tukikumbuka kwamba ngoma ya Komasava ina lugha takriban kama saba hivi ambazo zimeimbwa mle, na hizo lugha zote ambazo zimeweza kuimbwa mle bwana zimeweza kuoneshwa mandhari yake direct ya kwamba ukiangalia mandhari ya South Africa ipo pale, lakini pia China ipo pale, lakini pia India ipo pale, Tanzania ipo pale. So nchi zote ambazo zimeweza kuhusishwa katika kutamkwa kwa yale maneno kwenye nyimbo ya Komasava zote ziko pale, kitu ambacho kinaonyesha dhahiri shahiri kwamba amefanya investment ambayo imekuwa ni kubwa sana sana. Lakini kuna jambo zito ambalo limekuwa the secret kubwa ya Diamond Platnumz kwenye swala la kimuziki ambalo hili linafanya anazidi kuexcel kwa namna moja nyingine kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.
4. So issue ambayo of course imeonekana kwamba kuna kitu ambacho ni extraordinary Diamond Platnumz ambacho yuko nacho, na hichi ni kwamba ni mtu ambaye yuko na target sana kwenye soko lake la kimuziki, kwamba mziki wote anaotaka ku drop out basi huwa anaangalia kwamba result yake itakuwaje, either itakuwepo katika soko la ndani au itakuwepo katika soko la nje. So kwa sababu aliangalia ngoma ya Komasava bwana kwamba hii ni ngoma ambayo inaenda global. Tukiangalia audio yake imeweza kutoka muda kinoma sana, yani ni takriban mwezi mpaka video inakuja kutoka. So it means hapa katikati bwana alikuwa anajua kabisa kuna mmoja kati ya maartist wakubwa ataweza kujichanganya kutokana na ukubwa wa hii ngoma ambayo itafanya vizuri. So inaonekana akaweza kurekodi vipande vya video na vitu kama hizo, akiwa anasubiria target ya kwamba kuna moja kati ya wasanii wakubwa watataka kulock in katika hii ngoma, na hatimaye bwana target yake ikaweza kufika katika lile lengo ambalo alikuwa analitaka, kwa sababu Jason Derulo akaweza kulink up na kuhitaji kupiga remix ya ngoma ya Komasava, kitu ambacho kwenye video bwana ameweza ku kill out. Imeweza kuwa ni moja kati ya video ambazo naweza nikasema katika zile ngoma tano ambazo Diamond Platnumz amewekeza, basi hii huenda ikawa ni ngoma ya kwanza kabisa kwamba Diamond Platnumz amewekeza pesa nyingi sana kuhakikisha ni ngoma ambayo inaenda kupenetrate katika soko la nje na kufanya pia izidi kublow up kwa kiasi kikubwa sana, na hii itakuwa ni direction nzuri pia kwake, kwa sababu inaenda kumfanya pia ngoma ambazo zipo kwenye album ambayo alipromise kwamba atarelease basi zitakuwa ni noma sana zikienda kufika kuendeleza pale ambapo Komasava imeweza kuishia. So huu ni wakati wetu TZ naweza nikasema au 255 kuhakikisha kwamba tunakonka soko la nje katika engo ya music, kwa sababu tayari tumeshapata upenyo, tumepata direction, kitu ambacho of course kinazidi kupave the way kama ambavyo nchi za magharibi kule zimekuwa zikifanya, nikimaanisha kwamba nchi ambazo wasanii wa Nigeria wamekuwa wakifanya kama vile wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, ambao of course tulianza kuona kwamba wakina Davido na Wizkid ndo alianza kutangulia kwenye game ya nje, lakini wakapave the way mpaka Burna Boy naye anakuja anapita, na mwisho siku Burna ndiye anaonekana kwamba yupo at the top pale, anazidi kufanya mziki kutoka Nigeria, Afrobeat uendelee kuonekana ni moja kati ya miziki ambayo inafanya vizuri sana. So hizi skills ambazo Diamond Platnumz yuko nazo zimekuwa ni chachu kubwa sana kufanya game izidi ku elevate na kuzidi kwenda katika levels ambazo zimekuwa ni kubwa kwa namna moja nyingine, na kufanya pia game inazidi kuchachamaa kwa namna moja nyingine na kuendelea bwana kuleta impact ambayo inakuwa ni positive katika game. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 bwana, it's all goods for yours. So in guess what bwana, hivi vitu vimekuwa vikiwa influence sana wasanii wengine tofauti tofauti, kwa sababu ngoma ambapo ameweza kuiposti hii, basi unaona comments tu zimeweza kufika takriban kama 6,000 hivi, au sio bana? 6,000 kama na 600 na hivi na ushare, lakini pia kuna mastaa wengi sana ambao wameweza kupenda kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, kufanya featuring na Jason Derulo, moja kati ya collab kubwa, insane collab ambayo of course Diamond Platnumz ameweza kuifanya na imevunja kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.